Ya kujadili bajeti ya nchi yetu katika mwaka wa fedha huu tunaoanza. Mheshimiwa Spika, mimi naungana na waliotangulia kuipongeza wizara kwa ujumla wake na serikali kwa juhudi ambazo wameendelea kuzifanya katika kusaidia uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, lakini nianze kwa maneno machache ya wachangiaji wa asubuhi. Wanasema serikali yetu, rais wetu amekosa washauri wazuri, ndio maana uchumi wetu hauendi vizuri na maneno mengine. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi kwamba katika muda wa miaka karibu miwili bunge hili limekuwa likishauri serikali mambo mengi ya msingi na serikali imeyasikia na imeyafanyia kazi. Serikali hii ina wataalamu na washauri wazuri, ndio maana leo tunajivunia gawio la Airtel kwa historia ya nchi yetu na kupata hisa hiyo ambayo serikali imepata. Hao ndio washauri. Rais hafanyi kazi peke yake. Serikali hii ndio ushauri wao ndio umesababisha sasa hivi serikali inapokea gawio katika mashirika ya serikali ambayo yalikuwa yakijiendesha kwa hasara. Kwa nini tusitambue michango ya watumishi wetu wanaosaidia nchi? Rais kazi yake ni kusimamia, lakini wako watumishi wetu wanaofanya kazi kumshauri rais, na mambo mengi yamefanyika kwa kipindi hichi. Ndio maana tunajenga reli, ndio maana tumefufua shirika ambalo la ndege ambalo limekufa kwa zaidi ya miaka 20. Ukisema hakuna washauri wazuri, nadhani hatuitendei haki nchi yetu. Ndio maana hata kodi ambazo tulikuwa tumezilalamikia zimefutwa na serikali hii kwa sababu ya ushauri wao. Lakini baya zaidi, wako wanaohoji kwa nini rais amekutana na watumishi, sijui watu gani, sijui wafanyabiashara. Rais huyu ni rais wa Watanzania wanyonge wa taifa hili, anayo haki na wajibu wa kufanya alichokifanya, na wote tumpongeze. Ni historia katika nchi rais kuja kuongea na watu wachache na wa chini kabisa. Huyu rais ni wa mfano. Ndio maana yeye anachojali ni watu wake. Amepigiwa kura kama wabunge hapa, lazima akutane na wapiga kura wake wakati wote. Tumpongeze rais ambaye ameona Ikulu ni sehemu ya Watanzania na sio sehemu yake peke yake. Alafu watu mnakuja hapa mnahoji eti kwa nini rais amekutana na wafanyabiashara. Huyu ni rais wa mfano, ni rais wa wanyonge, ni rais anayeonyesha kwa vitendo kwamba anajali maslahi ya Watanzania bila kujali hadhi yao ya kiuchumi. Mheshimiwa Spika, hii lazima tujifunze kujifunza kwake. Ni wabunge wangapi wanakutana hata na wapiga kura wa kitongoji? Rais huyu amekutana na wafanyabiashara wa kila wilaya, historia hiyo. Amekutana na makatibu tarafa, historia hiyo, na wafanyabiashara wa madini, historia hiyo. Ndio rais tunayemtafsiri kama rais wa wanyonge wa taifa hili. Tumpongeze, tumtie moyo, anafanya vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niseme maeneo machache ya kushauri katika bajeti. Tumezungumza habari katika kitabu cha waziri ukurasa wa 31. Waziri anasema hivi: katika kuendeleza azma ya kujenga uchumi wa viwanda katika mwaka wa 2019, serikali itajikita katika kuvunia uwekezaji zaidi kwenye viwanda vilivyotumia malighafi zinazopatikana nchini kama vile mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, misitu na madini. Nataka nimuulize waziri, kiasi gani mmetenga? Kwa sababu kuzungumza ni jambo moja, lakini kuwekeza katika maeneo hayo ni jambo lingine. Na Mheshimiwa Waziri, lazima tujifunze kwamba serikali haiwezi, Mheshimiwa Spika, kuwapa wananchi mmoja mmoja fedha kwa ajili ya kujenga kilimo, kwa ajili ya kuwekeza katika mifugo. Lakini lazima serikali itengeneze miundombinu na mazingira wezeshi ili Watanzania wanaweza kuwekeza, wawekeze katika maeneo hayo. Ni kweli mnazungumza maneno ya kuwezesha kilimo, lakini kiasi gani ambayo serikali imetenga kwa ajili ya mazingira wezeshi katika sekta ya kilimo, katika mazao yale ya kibiashara ikiwepo pamba na mazao mengine kama chai, kahawa na mengine mengine kama hayo? Kama hatuwekezi katika maeneo hayo, hatuwezi kwenda. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nishauri serikali katika eneo hili. Moja ya tatizo kubwa linaloikabili sekta ya kilimo kwenye nchi yetu ni mambo makubwa matatu. Moja, upatikanaji wa mvua ya uhakika ambayo imekuwa shida.
Tunataka serikali na wizara ituambie tunafanya nini kuhakikisha kwamba maji tunayopoteza, ukiwa unaenda Dar es Salaam wakati wa masika haipitiki barabara yetu kwa sababu ya mvua na maji mengi. Serikali ingefanya mchakato wa kukusanya yale maji ili kujenga bonde hilo ikawa ni zoni ya umwagiliaji na tukawa na kilimo chenye tija kwa ajili ya maslahi ya Watanzania kuliko kupoteza haya maji bure mengi ambayo kwa kweli wakati mwingine yanatuletea maafa. Lakini jambo lingine, upatikanaji wa pembejeo kwenye nchi yetu imekuwa donda sugu. Mheshimiwa Spika, naomba serikali na hili katika hili bunge tukubaliane. Tunataka serikali wakati wa majumuisho mtuambie mnafanya nini kuhakikisha pembejeo za hakika zinapatikana kwa wakulima. Kila mwaka tunaletewa pembejeo feki, lakini serikali haiwachukulii hatua wale wanaosababisha pembejeo hizo. Na serikali imeondoa ruzuku katika pembejeo. Tunapata wapi pembejeo ili wakulima walime kwa haki na kwa ustawi wa taifa hili? Serikali haiwezi kulima, lakini itutengenezee mazingira rafiki ili tuweze kulima kwa tija. Wakulima hawajui wanapata pembejeo. Serikali mnafahamu nini mikakati ya kwenu kuhakikisha kwamba pembejeo tunazipata kwa gharama zetu wenyewe wakulima, sio kwa gharama zenu, lakini hatuzipati. Kila mwaka mnasema mnawashughulikia waliotuletea feki, alafu mwaka huo nani anatufidia sisi wakulima kwamba tumepata hasara? Na serikali hiyo ambayo wako kule chini wanaosimamia hizo pembejeo, kwa nini hawachukulii hatua? Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, mimi naomba kwa niaba ya wafugaji wa nchi hii, tumeona tozo nyingi mmefuta, tunawapongeza sana. Lakini tozo mlizofuta ni za wafanyabiashara wa viwandani. Sisi wafugaji wa chini tuna tozo mnayotutoza kila ng'ombe shilingi 30,000 tunavyopeleka ng'ombe Kenya au kutoka nje ya nchi, na huku hakuna masoko. Mtuhurumie katika eneo hilo. Tumehangaika na wizara, sasa tumeleta kilio chetu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Msipotusikiliza tutaenda kwa rais na rais atafuta hiyo tozo. Kwa nini mchaji mfugaji wa kawaida ng'ombe zake anaenda kuuza Kenya, mnamwambia kila ng'ombe alipe 30,000? Hiyo ng'ombe tumefuga pamoja, hiyo ng'ombe tumelisha pamoja? Hapana, tunagawanaje faida? 30,000 ni mzao gani nchi hii ambao mnachaji 30,000? Ng'ombe peke yake 30,000 kichwa cha ng'ombe mmoja ukipeleka Kenya. Hii si sawa. Mtuondolee tozo hiyo, tugawane nusu, mchukue shilingi 15,000. Mheshimiwa Spika, haiwezekani 30,000 kila ng'ombe mmoja kupeleka Kenya unalipa 30,000. Kwa nini? Mbona hamna utaratibu? Alafu huku kwenye halmashauri umelipia 2,700, umelipia si 5,000, nyingi ya kutosha. Hii tozo naomba serikali ipunguze bei. Naunga mkono hoja asilimia 100.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa Monduli. Mheshimiwa Sixtus Mapunda atafuatiwa na Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia kwenye bajeti hii.